Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Kama umeamua kuwa Mkristo, uwe na uhakika wa kwenda mbinguni, la sivyo utajikuta umepoteza muda wako bure. Kama kweli una imani na hiyo mbingu iliyoandaliwa watakatifu, acha kujichanganya ndugu, kisha wenye imani waendelee. Kama kweli una imani na hiyo mbingu iliyoandaliwa watakatifu, acha kujichanganya ndugu, kisha wenye imani waendelee. Kama umeamua kuwa Mkristo, uwe na uhakika wa kwenda mbinguni, la sivyo utajikuta umepoteza muda wako bure. Kama kweli una imani na hiyo mbingu iliyoandaliwa watakatifu, acha kujichanganya ndugu, kisha wenye imani waendelee. Kama kweli una imani na hiyo mbingu iliyoandaliwa watakatifu, acha kujichanganya ndugu, kisha wenye imani waendelee. Ukristo sio lele mama, Ukristo ni mapambano, Ukristo sio lele mama, ni kujitoa muhanga na kuitetea imani. Ukristo sio lele mama, Ukristo ni mapambano, Ukristo sio lele mama, ni kujitoa muhanga na kuitetea imani. Mbingu ni hatima ya maisha yako, maisha yako ya milele, ni hiari yako kuchagua mbingu au jehanamu. Mbingu ni hatima ya maisha yako, maisha yako ya milele, ni hiari yako kuchagua mbingu au jehanamu. Ukristo sio maigizo, Ukristo ni kujitoa kwa Mungu, kumpa maisha yako yote ayatawale. Ukristo sio maigizo, Ukristo ni kujitoa kwa Mungu, kumpa maisha yako yote ayatawale. Ukristo sio lele mama, Ukristo ni mapambano, Ukristo sio lele mama, ni kujitoa muhanga na kuitetea imani. Ukristo sio lele mama, Ukristo ni mapambano, Ukristo sio lele mama, ni kujitoa muhanga na kuitetea imani.
Kuharibu tabia njema za wengine. Ni vigumu kuishi na watu wenye asili ya upagani, wana tabia mbaya za mtu, kuharibu tabia njema za wengine. Nafasi bado ipo kwako, unayejua mapungufu yako, utubu leo uokoke, Mungu atakupokea. Nafasi bado ipo kwako, usiyekuwa na msimamo, utubu leo uokoke, Mungu atakupokea. Nafasi bado ipo kwako, unayejua mapungufu yako, utubu leo uokoke, Mungu atakupokea. Nafasi bado ipo kwako, usiyekuwa na msimamo, utubu leo uokoke, Mungu atakupokea.
Asante sana, asante sana.
Daudi ainuliwa na Mungu. Daudi Mungu kampandisha cheo, japo alikuwa amekataliwa. Alimuinua Mungu, Mungu mwenye upendo alimkumbuka Daudi. Daudi alipokuwa kuchunga kondoo, Mungu kamkumbuka Daudi. Alineemiwa na Mungu, alimuinua.
Bwana akamtuma Samweli katika nyumba ya Yese, aende akamchague atakayekuwa mfalme. Bwana akamtuma Samweli katika nyumba ya Yese, aende akamchague atakayekuwa mfalme. Alipofika akamwambia, kusanya vijana wako wote, asibakie hata mmoja. Alipofika akamwambia, kusanya vijana wako wote, asibakie hata mmoja.
Wa kwanza akapita, Mungu akasema hapana. Wa pili akapita, Mungu akasema hapana. Watatu akapita, Mungu akasema hapana. Hadi wote wakaisha.
Baada ya hapo Samueli akamuuliza, hakuna aliyebaki, hakuna aliyebaki. Yese akasema kuna mmoja ila ni mdogo sana. Yese akasema kuna mmoja ila ni mdogo sana, yuko porini anachunga kondoo, yuko porini anachunga kondoo. Akajibu, mlete, mlete tuone, mlete, mlete, mlete tuone, mlete.
Mungu kampenda huyo huyo, Mungu kampenda huyo huyo.
Daudi apakwa mafuta, Mungu akampenda Daudi, japokuwa alikuwa anadharaulika, alimuinua, hakuangalia ukubwa wa ndugu zake. Bwana kampenda Daudi, Bwana kampenda Daudi,
Alikuwa amedharauliwa,
Alimuinua.
Umejifunza nini kwenye familia ya Yese? Umejifunza nini kwenye familia ya Yese? Aliyekataliwa ndiye aliyeteuliwa. Aliyekataliwa ndiye aliyeteuliwa. Tujifunze kunyenyekea, tusidharauliane. Tujifunze kunyenyekea, tusidharauliane. Sana sana kwa wale waliopakwa mafuta, sana sana kwa wale waliopakwa mafuta na Bwana. Awe ana suti moja, awe ana shati moja, kiatu kimeenda upande, usimnyoshe kidole we. Awe ana suti moja, awe ana shati moja, kiatu kimeenda upande, usimnyoshe kidole we. Mtungi aijuae ni mfinyanzi mwenyewe, siri ya mtungi aijuae ni mfinyanzi mwenyewe. Ukifumba macho huwezi ona mbele yako, ukifumba macho huwezi ona mbele yako. Tulia,
Tulia, tulia, tulia ya ndani
siri ya mtungi aijuae ni mfinyanzi mwenyewe.
Ndani ya mtumishi wa Mungu
Aijuae ni mfinyanzi mwenyewe.
Kusema mabaya.
Macho huwezi ona mbele yako, ukifumba macho huwezi ona mbele yako. Tulia.
Mtumishi wa Mungu ni chombo cha Bwana, usimjaji vibaya.
Usiyemjua, usimdharau yeyote, maana hujui amekusudiwa nini na Mungu wake. Tulia.
Usione mnashinda pamoja, huyo alipakwa mafuta na Bwana.
Usimdharau yeyote, maana hujui amekusudiwa nini na Mungu wake. Tulia.
Punguza mdomo, ongea machache wewe.
Siri ya mtungi aijuae mfinyanzi mwenyewe.
Si, si,
Aijuae ni mfinyanzi mwenyewe.
mwenyewe.
Ukifumba macho huwezi ona
Huwezi ona, huwezi ona,
ukifumba macho huwezi ona
huwezi ona, huwezi ona.
Tulia.
Kwa leo unanyosha vidole, na wewe kesho yake utanyosha.
Hakuna ajuae
Hakuna ajuaye kesho.
Hakuna ajuae mbele. Tulia.
Angalia vizuri watumishi wa Mungu wasinene wabaya juu yako.
Hakuna ajuae
Nyamaza wewe.
Hakuna ajuae mbele. Tulia.
Mtumishi aliyepakwa mafuta akisema amesema.
Hakuna ajuae mbele.
Ongea machache.
Hakuna ajuae.
Tulia.
Asante sana, asante sana, asante sana. Daudi kapakwa mafuta. Haleluya, haleluya. Na taadhima kabisa tunamleta mtumishi wa Mungu, kiongozi wa chuo, ndugu Dunia Songolo Nkumba. Tupige makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Ya, tumefika muda mzuri wa kufahamiana. Kama alivyosema msimamizi, kwa majina naitwa Dunia Songolo Nkumba, na tumeshukuru.
Upewa taji zao kwa wale walioshinda. Mashujaa upewa taji zao kwa wale walioshinda. Mashujaa upewa taji zao kwa wale walioshinda. Haleluya. Upewa taji zao kwa wale walioshinda. Mashujaa upewa taji zao kwa wale walioshinda. Haleluya. Mashujaa upewa taji zao kwa wale walioshinda. Mashujaa. Haleluya. Ezekieli wetu mashujaa upewa taji zao kwa wale walioshinda. Mashujaa. Haleluya. Ewe mashujaa upewa taji zao kwa wale walioshinda. Haleluya.
Amini huwezi pendwa na wote, najitahidi kuyatenda mema, unawajali wale wanyonge, wanadamu wastahili. Amini huwezi pendwa na wote, usilumbane nao, usijibizane nao, wapo watakaoona umuhimu wako ukishaondoka. Usilumbane nao, usijibizane nao, wapo watakaoona umuhimu wako ukishatoweka. Wanadamu wengi hawana shukurani, utalipwa na Mungu. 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 Bwana Yesu aliwatendea watu wema, ila wengi wao walimpinga. Lakini mwisho wa mambo yote walikiri ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu aliwatendea watu wema, ila wengi wao walimpinga. Lakini mwisho wa mambo yote walikiri ni mwana wa Mungu. Usilumbane nao, usijibizane nao, wapo watakaoona umuhimu wako ukishaondoka. Usilumbane nao, usijibizane nao, wapo watakaoona umuhimu wako ukishatoweka. Ingawa wajitahidi kutenda mema, huwezi pendwa na wote. Ingawa wajitahidi kutenda mema,
Sana, asante sana. Asante sana. Oh, nyimbo tamu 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 sana. Asante sana. Hey!
Simameni walimu wenzangu, tupepee kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Chuo hakiongozwi na mwalimu mmoja, kinaongozwa na depo la walimu. Kwa hiyo bila kusahau, niombe wachungaji wote wenzangu, kwa sababu nikisema wachungaji naweza nikapoteza muda nikisema kwa mmoja mmoja. Niombe wachungaji wote wenzangu ambao wako hapa tusimame, alafu tusalimie kanisa. Wachungaji wote waliopo hapa wote. Lakini pia wa mwisho kabisa ambaye tumepewa dhamana naye, mimi ndo mwenyekiti na yeye ndo makamu wangu wa vyumba vya maombi Nyarugusu, naye asimame asalimie kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani kukaribisha kila mmoja kwa jina lake, lakini kwa sababu ya muda wetu haiwezekani. Kwa hiyo kulingana na muda wetu niseme wote tuliopo hapa, Mungu atubariki sana.
Asante kiongozi. Asante kiongozi, maana kuingia katika nyumba na mwenyeji akukukaribisha kitakuwa kituko. Jina la Bwana libarikiwe. Naona sote mkutano wote tumefurahia kwa kukaribishwa, si ndivyo watakatifu wa Bwana? Amen, amen. Sasa ni muda wa kumkumbuka sasa yule Bwana wa mabwana wa kutoa sadaka zetu, maana kama hatujatoa hatujakamilisha ibada. Kwa hiyo jiandae kwa kile ambacho ulichonacho. Tazama kibindo, tazama mfuko wako, ili uwe na chochote cha kumtolea Bwana kwa moyo mweupe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tengenezeni vyombo, sijaona chombo hapa. Na wale waimbaji wa ngoma, wale waimbaji wa mkunga, na sote tunaimba, wakaribie, wakaribie tena. Shikeni matoazi na ngoma na kama mnavyofanya, ili tumwimbie Bwana, na huku tunashukuru, tunamsifu, tunatoa si kwa manunguniko.
Yes. So, no. So.
Asante sana, asante sana kwa wale bibi harusi wetu, bibi harusi wa Kristo
Nani yako umekaa vibaya hapa, maana hapa wanajaa sana hapa.
wahitimu wetu wao.
Amen. Fimbo kwa Yesu. Fimbo kwa Bwana Yesu. Amen. Wale walio Wale walio Basi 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 basi. Tukomboe muda, tukomboe muda, tukomboe muda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa walisheni hao mabibi harusi hao wenye kuvaa ushungi hao waje kwa taratibu.
Toshe hivi mtoke huko.
Yesu alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Roho alipo Roho wa Bwana, mambo yote yanawezekana. Alipo Roho alipo Roho yote yanawezekana. Imba mambo yote kweli, mambo yote yanawezekana. Mambo yote yanawezekana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asante sana, tunaona.
Dunia, dunia unatupeleka wapi? Dunia, dunia unatuongoza wapi? Mbele yako kuna giza nene, mbele yako naona giza nene. Dunia, dunia unatupeleka wapi? Dunia, dunia unatuongoza wapi? Mbele yako kuna giza nene, mbele yako naona giza nene. Ndoa za jinsia moja hadharani zinatangazwa, ndoa za jinsia moja hadharani zaharamishwa. Jamani, tukimbilie wapi? Wapendwa? Oh.
Huo wimbo uko mtandaoni, huo wimbo uko mtandaoni, msiurushe huo wimbo.
Watoto wengi maadili yamepomoka. Digitali unatupeleka wapi wewe? Nawaza sasa hazidumu, watu hawana tena hofu ya Mungu. Watoto wengi maadili yamepomoka. Digitali unatuongoza wapi wewe? Tumwite Mungu atuongoze, atufundishe. Tumwite Mungu atuwezeshe, atushindie. Tumwite Mungu atuongoze, atufundishe. Tumwite Mungu atuwezeshe, atushindie. Hakuna msaada usipoongozwa na Roho. Hakuna, hakuna, hakuna msaada usipomsikiliza Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna msaada tusipoongozwa na Roho. Hakuna, hakuna, hakuna msaada usipomsikiliza Mungu. Hakuna. Wazazi, wazazi naomba mnisikie. Wazazi, naongea na nyinyi wazazi, majukumu yenu mmeyasahau. Wajibu wenu mmeusahau. Majukumu yenu mmeyasahau. Wajibu wenu mmeusahau. Elimu zinyang'anywa, mafundisho ya kishetani yamewapotosha. Dunia imewabeba, mwishowe itawameza. Dunia imewabeba, mwishowe itawameza. Wakristo tuwe macho, ni nyakati za mwisho. Wakristo tuwe macho, ni nyakati za mwisho. Tusifundishe mambo ya dunia.
Wakaribisha wageni. Msimamizi wa kanisa la PEFA wilaya A asimame apepee kanisa. Msimamizi wa PEFA wilaya B asimame apepee kanisa. Mbona naona tu mmoja, wachungaji wengine hawapo wa PEFA? Yesu, kiongozi anaposimama si wengine wanasimama pamoja na wachungaji wake. Asante. Ya msimamizi wa wilaya ya kati ambapo ni hapa G1, naye asimame pamoja na wachungaji wake wa salimia kanisa. Pia tumsimamishe mwangalizi wa makanisa ya Neo Apostoliki kambini Nyarugusu asimame apepee kanisa. Huyo Ndio mwangalizi wa makanisa yote ya Neo Apostoliki Nyarugusu, na amevaa kama kanisa lao vile. Pia tuchukue nafasi ya kumkaribisha mwangalizi wa makanisa ya FPCT Nyarugusu asimame apepee kanisa. Lakini pia tumkaribishe makamu mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa Nyarugusu, naye asimame apepee kanisa. Lakini pia tuchukue nafasi ya kumkaribisha mwangalizi wa makanisa ya Ezebu, naye asimame apepee kanisa. Lakini pia tuchukue nafasi ya kumkaribisha mwangalizi wa makanisa yote ya Kadafe Nyarugusu asimame apepee kanisa. Ya tuchukue nafasi hii pia kukaribisha rafiki yangu mwenye minisi ya Forest, naye asimame apepee kanisa. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha wahitimu. Mwaka huu tumehitimisha wanafunzi wetu wanne kwenye level yetu ya degree, wasimame wapepee kanisa wote wanne wako.
Bichasti, Bichasti,
Kwa hiyo hao ni walimu wa kesho. Sasa
Bichasti.
tuchukue nafasi kukaribisha walimu walioandaa wanafunzi hawa waliopo hapa, wote wasimame.
Zima hiyo.
Amen, amen. Asante kwa wakati kama huu ni nyimbo ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu
Tena tunasimama. Sogea.
kwa kuombea sadaka. Reverend Biatanga, karibu kwa kuweka matoleo mbele za Mungu.
Huyu hapa. Uende wakianza tena unakuja.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata.